Mimi nilikuwa nataka tuchome shule ndio tupate place ya kulala hiyo usiku, kwa shule itakuwa iko busy kuchomeka.
Mm. Mm. Eh. Aje, kwa nataka kuchoma zinaje? Nataka kuchoma.
Nataka kuchoma domestic dormitory yote.
Mm.
Unaona kutoka hiyo level 7 mpaka level 6.
Yeah. Yeah.
Yani tuna make sure form 1 imeiva na form 2.
Why?
Ah, sasa mattress. Wewe ndio mattress. Sasa leo nalala kwa mattress.
But umekosea kitu moja. Mi si mattress, ni matron.
Matron. Mwenye analinda wasichana.
Yeah.
Eh. Okay.
Mm.
But unajua aje matron? Mimi nitaongeza. Nitaongeza kipato chako. Ndata serious yo.
Mm.
I will bring much more to you.
Uta bring kitu gani? As in uta bring nini yo?
Salary. I will bring salary more much.
Na leo huku kwa hii shule mbeo inaucha bwana, inaucha kuucha. Lakini sasa hii miti, hii shule sasa, kila kitu siku hizi wanatumia tu vile wanataka. Wanatumia mara wametumia miti za shule vibaya, madarasa, ona sasa mabati na kaje. Sasa kama mwalimu mkuu nafaa kufanya nini? Sasa ona kama hii mti, ni nani alikata hapa, nani alikata hapa? Yaani kwa hii shule watu wameamua wanatumia tu vitu vile wanataka.
Wewe ni matron, wewe ndio unafunikanga hawa wasichana.
Yeah.
Na sasa mbona unanidanganya wewe ni student?
Okay, but kwa
Usinifako, usinifako. I know you. Wewe ni Mluya kutoka Kapsakwanyi.
yeah.
Ekhumanyile.
Mm.
Ewe matron ufunika, wewe ndio unafunikanga watu wenye wamelala na kuchunga wenye wanatoka.
Mm. Mm.
Fanya hivi matron. Kwa 7,000.
Sasa hii shule sijui nitatumia mbinu gani kuirudisha vile ilikuwa, na sana imeanza kufanyika hivi wakati tumeanza kuwa na watu wageni.
Alafu umeona huyo chef?
Chef amefanya nini tena? Usiniambie tena ameanza kufanya vitu nimekuwa
Ah, huyo chef hapana, hapana, huyo chef hapana. Mimi simtaki kabisa, simtaki.
Amefanya nini?
Hujasikia?
Isikuwe inafanana na ile nilikuwa nimeambiwa na deputy.
Imagine, imagine. Hata huyo chef hapana, mimi simtaki kabisa.
Mnaweza kuniitia huyu Jeff?
Acha tu huyo chef hapana, acha tu tumuite juu ah ah. Ah, huyo simtaki kabisa.
Sasa kitu yenye imebaki sasa kwa huyu chef ni kuanza kukula paka miti za shule sasa.
Amekula hata hakuna kitu anafanya, hakuna chenye anafanya kabisa. Hakuna chenye anafanya.
Oyino nafuta aba nakosile ino.
Ah, usio asa, usio sandi kwa ndoro wake.
Ah, ino sende hajengo hachea.
Sasa matron,
Mm.
mbona unanidanganya wewe ni mwanafunzi? Eh?
Oh, mi si matron, mi ni mwanafunzi. Nilikuwa nakudanganya tu.
Ngoja.
Mm.
Wewe si matron, ni mwanafunzi.
Yeah.
Haumbea. Niambie tu ukweli, ndaongeza mshahara hata kwa jikoni.
Hapana, nilikuwa
Wewe ndio unafunikanga wanafunzi.
mi ni hapana, mi ni mwanafunzi ya.
Baby, be you, please.
Akini mimi, ni mimi.
I know you. Wewe ndio matron.
Mi si matron, kuna mwenyewe but si mimi.
Sasa mwanafunzi anaweza kuwaje na baika kwa shingo? Ah, eh.
Hiyo ni kuweka tu but si ati mimi ndio matron.
Hapana, baby, fanya hivi.
Yeah. Yeah.
Wewe ndio matron, unafunika wanafunzi.
Yeah.
Lakini usikuwe na wasiwasi.
Mm.
Mimi nilikuwa nataka tuchome shule ndio tupate place ya kulala hiyo usiku, kwa shule itakuwa iko busy kuchomeka.
Mm. Mm. Eh. Aje, kwa nataka kuchoma zinaje? Nataka kuchoma.
Nataka kuchoma domestic dormitory yote.
Mm.
Unaona kutoka hiyo level 7 mpaka level 6.
Yeah. Yeah.
Yani tuna make sure form 1 imeiva na form 2.
Why? Lakini si
Besi nyengeleza kwa amepake wakizima moto si tunalala.
wa hiyo ni ngumu cause sijazoea hiyo so.
Ah, hiyo hata si mambo uzoee. Moto unajua si kitu ya kuzoea. Tunaotanga mioto, wengine wanatoa moto.
Mm.
Hii kitu na yasha tu shule na befe kuchamuru nafanya ile kitu, tuna watch TV nini cartoon nini.
Eh.
Watu wataelewa tu tuko busy.
Okay, sijakataa but alafu tukishikwa tukienda tuseme tunaanza kuchoma afu tushikwe.
Ah, hiyo tutaasha tu alafu tuende bedroom.
Tunaacha ikiwamba, yani tunaacha ikiwaka na pefe kuingia bedroom.
Kwani hiyo bedroom iko nje ya shule ama iko tu hapa ndani? Sasa tutaingia tu hivi. Si bado itashika moto?
Nimekomboa lodging ya 200, 250. Sokoto ndiye alinipea hiyo demand ya kukomboa lodging. Omanye ukioya ukitongoza hata wezi kutongoza jueni wangu. Unaona sasa kama wewe jueni wangu na banga kwa mskuli kunoita tunaacha shule inawaka tuko kwa domo.
But si bado tukisneak hivyo, so watajua ni sisi ndio tumechoma tu.
Hatusiniki. Wewe ni matron, wewe ndio unafunikanga wanafunzi. Uliwacha wakilala. Sasa shule inachomeka.
But mi nishakwambia mi si matron. Mi ni student bado.
Sasa studie nini? Nono vi studie vya maana. Loma sabungali enda kulipa sa.
Aki ukweli mi ni student.
Studie.
Yeah.
Form.
Form, kuchoma shule na itakuwa ngumu cause
Khose kha shule khana khwambia sine vitabu.
what? Are you sure na vitabu itachoma cause tutashikwa kama bado tunasha vitabu?
Itawaka sisi tukiwa tuko kwa nini? Kwa hiyo lodging tukinini tukiangalia venye nation inaendelea.
Lakini itakuwa ngumu cause kitambo tuoshe kitabu moja ndio ishike ndio tena tukuje kwa ingine, unaona itakuwa noma.
Befanya tunachoma shule matuchoma. Tunakhosha lusiku na masa khosha.
But niko na marafiki zangu huko ndani. Sasa unataka wachomeke ama watafanyaje?
Awachomeki, wachomeki wa signal tu waambie tu kuna shule itaweza waka leo tonight.
Na si hao ndio watatusema huko mbele, watasema ni sisi tunachoma shule.
Sasa itakuwa imechomeka. Waboneko hii kitu ichomewe na ba efwe ba kusala ba.
Yeah. Na nikuulize, je, tukienda kuzaiva watoto na hatujajipanga, first tunasema wananipeleka kwa lodging.
Wanakuja na sahani yao. Shule ikichomeka watoto wanakuja na sahani yao.
Na ukinipea mimba afu toroke.
Khulalila khosa. Sasa watoto wakuja na sahani ya mimba yako khularonga sa musupu ya vana ya musani wangu.
What?
Tutaronga kwa hiyo supu ya hao watoto.
But venye unaniambia hivyo kwa serious unanipenda ama unanichezea tu tuchome shule alafu mimi nibaki kwa shida?
Sasa hakuna shida. Shida iko kwa shule, juu moto itawaka kwa shule, sisi tunawaka kwa lodging.
Si ndio nasema tunaweza enda lodging then untoroke. Unaona?
Tutaenda viral, trend. The two guys chom the shule. As long as Mwangike mwa mto chom the shule kibjiko. Na hapa kutrend na kunywa chisende. Kusoma mpaka kutabula vitabu.
Okay. Aya, okay, so wewe form yako ya kuchoma shule ulikuwa na plan tuchome lini?
Na kuchoma shule tunachoma leo alafu nakupea mimba leo. Huyo mtoto atuwa chomo.
Wa?
Akiwa demo and choming.
Hapo si ni ngumu haki.
Ewelekha. Bintu bino khosya sa khosya ngata chini chino mbela sa ino ne sikuli zino sikhwa ya kweli. Tutachoma tu will chom.
But unajua umezoea na mimi sijazoea.
Khuche khuchata se britini nani mangicho ria kusianganga kwa. Khuche khosi sikuli khusome paka khutabule vitabu.
Ah. Eh bro, hebu harakisha bana. Harakisha. Fastisha bro. Unajua mimi nataka kwenda kuchachisha yani nichome bana. Mimi hata sifanyi hivi. Sifanyi. Sifanyi. Hebu harakisha. Mimi nataka nichapi chapi tu haraka haraka fasta fasta kitamzaea kama. Hii manze nimepima kama gorogoro kama tano hivi. Nimeenda nimepeleka pale chini. Nimepewa yani ganja manze. Yani nikule nikikoma haile.
Walimu wenzangu nimewaita hapa kwa ajili ya hali yenye imekuwa ikiendelea kwa hii shule, na kwa sababu mwenye amehusika sana, mwenye nimesikia wakimripoti kila saa yuko hapa, naomba tu nimfahamishe kwenyu na munisaidie kitu ya kufanya.
Ehe.
Na ule mwenye amekuwa akisababisha hii mambo pia alikuwa akwe hapa, lakini ametoroka.
Ametoroka. Chef.
Ametoroka chief ametoroka.
Chef ametoroka.
Aya.
Lakini we have the oh, huyo mwenye who is eating us.
Ule mshukiwa mwenye amefanya sasa, she's here.
Ai.
Ndio huyu.
Wa.
Wewe madam, kidogo kidogo tu, kidogo tu madam.
Huyu ndio.
Nimesikia watu wakipewa supu na cabbage, wewe unapewa nyama.
Na chapo.
Kunaendaje labda chapo?
Unajua paka waru alikuwa anawekewa zile waru.
Hata si nilikwambia nyama.
Blackie, Blackie pia utakuwa
Ulisema nyama.
Mr.
kwa hii shule.
Eric, nilikwambia kuhusu nyama.
Na kwanza ulisema wewe ulikuwa, yes sir.
Principal. Kidogo tu kuna vijana hapa pia. Wacha tu watuambie ni maoni yao ikaje cause ya au huyu anapewa chapo na nini. Wewe unapewa nini cause huyu ni shamba boy wetu hapa mwenye anafika.
Mimi napewanga supu mimi.
Supu peke yake.
Supu peke yake.
Hata bila cabbage.
Bila cabbage.
Hey, maajabu hii Kenya. Na Black, oh, Black ulipewa nini wewe?
Yeah.
Cause mimi sijaelewa hii mambo.
Mimi hata siwezi kaeleza juu kenye nilipewa maajabu tu.
Ulipewa nini na wewe?
Hakuna haja niseme juu sasa mwenye anapewanga vitu mzuri ni huyu. Hakuna haja nieleze vitu napewanga juu ni vitu mbaya mbaya nilipewa.
Ama ulipewa maharagwe bila supu. Unajua?
Oh, najua maragi ile inawekwa toti moja moja hivi ile ya kutupa tupa.
Ya kuhesabu. Ulipewa maharagwe tatu. Imagine huyu
Na hii
Ndio nimepewa
anapewa maharagwe tatu.
yote ni huyu ama
Na huyu ana
Huyu anakula vitu mzuri.
huyu ndio anaokotea ndani.
Chapo, kuku, chief chef, wacha nikwambie chief chef.
sasa, which means nini ya huyu hesabu yao wote, huyu ndiye alikula.
Chief chef.
Chief chef.
Anamaliza hii maneno.
Kuna vitu zenye hata kwa hii shule sisi hatununui. Lakini unakuta zimepikwa kwa jikoni.
Kabisa.
Na wana huyu ndio
Mr. Eric, sausage tunapika
Tuko na madam.
kwa shule haturuhusu sausage.
Tuko na madam hapa. Wacha tuone madam.
tunalipa.
Madam naye alikula nini? Kwa ni madam wa shule. Wacha tuone anakula nini. Huyu ulipewa nini?
Cabbage na supu.
Cabbage peke yake. Na kuna nyama.
Imagine. Na nyama si nilikwambia
Uliona huyo akiwekewa nyama?
Kabisa.
Akawekewa na
Na sausage asubuhi.
Na
chapati.
Yeah.
sausage tangu lini tukiruhusu kwa shule?
Imagine.
Sausage, principal, hii mambo nilisema tukae chini kwa tuzungumze, kusema mambo si rahisi. Na wewe ulipewa nini madam?
Ugali na supu ya cabbage.
Sasa hizi ni gani?
Hapana.
Hivi ndio tutaendelea kuishi kwa hii shule?
Bila hata cabbage moja ndani.
Hata cabbage kamoja hakuna.
Hata uzi moja ya cabbage kukua.
Mama alitumia kichungi
Mwalimu.
Yes sir.
Inataka tuangalie maneno vizuri sana. Walimu wasikuje wakilalamika wakisema kwa ajili ya chief chef anaangalia sura ndiye anapeana chakula. Ati akiona sura mbaya anapatia supu.
Sasa hata mtu mwenye anaangaliwa sura yenye, hata wewe uko na sura gani mzuri yenye unapewa pewa kila kitu?
Unajua Plaki, unajua uwezo ukajua labda chief chef anaona kitu.
Ay, hapana. Mi sioni ai.
Anaona kitu by the way.
Na labda mwenyewe atuambie hii imeendelea kwa muda gani?
Yeah. Labda imeendelea kwa muda gani? Labda madam, unaitwa nani? Unajua hata jina.
Hata hatujuangi.
Kupata jina inakuanga noma. Nimeona tu kwa hapa.
Sababu si wamekuja wakati mmoja.
Kama mimi deputy wa shule nataka pia kujua jina
Walikuja
Wamekuja wakati mmoja na huyo mpishi.
lako. Oh, walikuja siku moja na huyo mpishi.
Tumewaandika wakati mmoja na huyo mpishi.
Madam, unaweza tuambia unaitwa nani labda na utuambie hii shida imekuwa kutoka lini, umekuwa unakula nyama kutoka lini? Kwa sababu umeona uko na mwili mzuri, watu wengine wakikonda wewe unanenepa juu ya kukula vizuri. So unaweza tueleza hii mambo imetoka lini? Kwa sababu chef ni wajuzi, tuone itakuwaje.
Mimi naitwa Paris.
Paris, tueleze.
Paris, ile za kukula.
Yeah, mi Paris.
Oh.
Yeah, mi tangu nikuje kwa hii shule bidhi nimemaliza 1 month. Na mi as in mi huwa nikienda kitchen, mi huserviwa tu chakula. Sasa sijui kama pia wengine wanapewa ama hawapewi, but ni chakula tu.
Na umejiuliza kwa uko chini ya wengine, umejiuliza mbona unasafiwa hiyo chakula yenye unasafiwa, umejiuliza kitu kama ile?
Imagine hata mimi mwenyewe kama principal kuna vitu zenye nasikia hapa zenye hata si chakula.
Hata principal yenye chakula kwa nimesikia wewe umekula sana sausage, nimesikia sausage. Umekula sausage kwa shule?
Yeah, nshai.
Sausage umekula kwa shule na nyama kila siku.
Pia wanakula. Yeah.
Chapati na ugali, hata ugali sasa tuseme ugali kwa kule.
Wanakula. Si rahisi.
Ugali si rahisi. Sasa yenye huwa nakula sana ni nyama, chapati na smoky.
Yeah. Yeah.
Principal.
Hii ni
Yes sir.
Kutoka lini nataka ni staff member wajue kutoka lini tuko na sausage kwa shule?
mateso kwa hii shule.
Hiyo ndio nimeisikia kwa hii meeting kwa sababu sisi kwa shule turuhusu sausage, na kama kuna vile huwa zinaingia, tungekuwa na huyo mpishi hapa angetuambia huwa anazitoa wapi.
Yes. Kwa sababu mimi deputy wa hapa shule sijawahi sikia kuna sausage kwa shule.
Hata wewe mwenyewe tukiwa kwa ofisi umewahi kuona tu hata tukiitisha vitu kama hiyo?
Hapana, mimi sijawahi itisha sausage.
Ama kwa bajeti yetu tangu tuanzishe hii shule umewahi ona tukiwa na vitu kama hiyo?
Na principal nakwambia kitu moja, huyu chef ni kama anaharibu shule. Hii ni kama kuchoma shule, anataka kuchoma shule.
Kabisa. Ai, deputy kabisa.
Hii ni kuchoma.
Hii anachoma shule.
Kitu tunafanya si ametoroka. Nataka asikanyage kwa hii shule kuanzia leo.
Kwa nimeona kama ilitakana kuwa hapa kwa hii meeting yetu, ilitakana kuwa hapa ili pia tumuongeleshe. Mbona anapatia ananga? Nimesikia most wa staff walikuwa wananiambia anapeana hii chakula kulingana na sura ya mtu. Akiwa ni karembo, hiyo anakula nyama, chapati,
Kabisa.
So moki.
smoky. Yani bonus ni smoky. Lakini hao wengine sura others ni
Hiyo ni supu ama akupatie
Na cabbage.
Supu ama ni cabbage peke yake.
cabbage bila.
Hata sometimes apati ugali anapatia kampande kadogo.
Imagine.
So lazima tuangalie mambo if itakuwa possible, we must sue this Jeff, tuangalie Jeff mwingine.
Yeah, tutaangalia. We will solve the problem.
Like asi.
Na nataka secretary. Secretary I hope ndiye aleta huyu chef. Inaweza kuwa kuna uhusiano pia na yeye. Secretary.
By the way.
Kwa sababu mimi unajua nimepata tu ako kwa jikoni. Nilielewa tu majina ako kwa jikoni. So huyu secretary pia nataka tukue naye hapa ndio nijue alimpata wapi na ilikuwa aje ndiye akamleta kwa shule pia kupitia kwangu. Kwa sababu wanafunzi walimu wameniletea, staff wameniletea sana hiyo shida kwa ofisi yangu. Lakini sikuwa na hiyo nini, sikuwa najua vizuri. So ndio maana nimeona sasa mkakuja nyote ndio nikajua kwamba imekolea paka huyu cleaner wetu wa nje compound pia anapatiwa soup peke yake bila cabbage.
Sasa supu, wewe unajua kazi ya kufyeka vile ni ngumu.
Anapewa cabbage hata ugali na ugali kwa anakula.
Hapana.
Sometimes huwa hakuli ugali.
Wewe kama ni mateso utakuwa unatuletea hapa ili uende tu.
Hata huyu itabidi.
Aya, cause nimeona
Sasa kitu tunafanya.
Wewe na chifu wako muende basi.
principal,
Principal.
Kama ni hivi.
unajua because the course iko area, because the course iko area na.